Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.
Olari lematumia sina aikata. Oyalari lemaibung'ie irkiyio. Esipa olari loomayiana. Olari emayiana laibung'ie nkera. Olari lailepunye Yesu tiatua enakop nabore entorrok. Olari loponaa Enkai ai enkirukoto tiatua nanu. Olari lai ele loomayiana. Oyalari iye baba lai. Olari lenchipai ondarasi. Esipa olari iyie olchore lai. Olari. Enkai naomoni nening'o eewuo enkomom ino tang'amua sayialai. Tang'amua sayialai nekiwaliki Enkai supat ekinana oshoke. Tobiko Yesu nekitaa enkilang'et naitawang' enkishon etung'anak. Toriko yiok kitii atua loshon. Nekiyelie eng'orna sidai narropil. Tayiolo oirishoreki tooltung'anak Enkai nemepia. Enkai otasayia, ahe Enkai otasayia, ahe Enkai otasayia, mbelekenya enkatini ai metaa ng'ejuk. Enkai otasayia, ahe Enkai otasayia, ahe Enkai otasayia, mbelekenya enkatini ai metaa ng'ejuk. Enkai naomoni nening'o eewuo enkomom ino tang'amua sayialai. Ntayu eimim naisujieki nkutukie imurorei lesinatishu. Ntayu enkiko loropil peyie erropilu rorei lenkutuk ai papalai. Ntayu esonkoyo narropil nanyorri tening'uaya pooki tung'ani. Tumunyanaki enaa enkare narok nasaru enkure pooki tung'ani. Tamelon ororei lenkutuk ai. Oishoru ejeunoto te pooki tung'ani oiruk ororei lino sinyati. Enkai otasayia, ahe Enkai otasayia, ahe Enkai otasayia, mbelekenya enkatini ai metaa ng'ejuk.
Neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi, Zaburi 98.
Mlango wa 98 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, maana ametenda mambo ya ajabu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lengo la kusanyiko hili ni kwa ajili ya kumsapoti mpendwa wetu Christina Solomon Lekui kwa ajili ya uzinduzi wa albamu yake ya nyimbo. Na tunapo tafakari neno hili, kila mmoja wetu anapaswa kumsifu Mungu. Lakini ni anamsifu Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ametenda mambo makuu ndani ya maisha yake. Kila mmoja ana nafasi, kila mmoja ana sababu ya yeye kumwimbia Mungu wimbo mpya. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Tunatambua ya kwamba njia ya uimbaji ni njia ya kuhubiri neno la Mungu kama kuhubiri kawaida. Vivyo hivyo uimbaji unatupa neno ambalo linatusaidia, linatuanzisha katika maisha yetu ya kwamba tunapaswa kumwimbia Mungu, lakini tuimbe zile nyimbo zinazoleta utukufu kwa Mungu, zile nyimbo zinazoleta heshima ndani ya kanisa. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Na kwa sehemu kidogo tumesikia baadhi ya nyimbo za mpendwa wetu Christina Lekui, kweli ina ujumbe, na sote kwa pamoja basi tunapoelekea kwenda kuzindua CD pamoja na flash, ni mkaribishe mwinjilisti Paulo Ndekero.
Tuombe. Mwokozi wetu Yesu Kristo, mpendwa na rafiki wetu wa karibu, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umemuinua kati yetu mtu mwenye talanta ya kuzungumza maneno yako, kueneza kwa njia ya nyimbo. Ndugu yetu, dada yetu Christina, tunakushukuru kwa sababu aliyempa Mungu wa mbingu na nchi hayo maelekezo, aliyemuinulia talanta hiyo ni wewe peke yako. Naomba uendelee kumtunza. Tunapokwenda kuzindua CD hii ya Bwana, naomba uhusike, wabadilike nao wakutukuze. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen.
Basi pokeeni baraka za Mungu ninyi nyote mnaomtegemea yeye. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kanisa, ninaweka wakfu kama neno la Mungu linavyotuagiza ya kwamba lolote mfanyalo kwa neno ama kwa tendo, anzeni yote katika jina la Bwana Yesu, huku mkimshukuru yeye. Nami ninaziweka wakfu flash hizi katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mbarikiwe na Bwana Yesu.